Hivi ndivyo hali ilivyo kwa hivi sasa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Viunga vyake ni nyekundu na nyeupe pekee, lakini katika hali ya kufurahisha tumekutana na shabiki wa klabu ya Yanga akiwa na jezi ya Yanga. Kama sio Yanga atatuambia leo kipi kimemleta hapa. Wanasema palipo na Yanga hapakosi kuwa na Simba. Simba na Yanga ni watani wa jadi, si maadui wa jadi. Jina lako nani mwamba?
Jina Festo Gideoni.
Festo?
Gideoni.
Kutoka wapi?
Natoka Gongo la Mboto.
Bwana, wewe shabiki wa klabu ya Yanga.
Yeah.
Ujasiri wa kuamka kitandani, kupiga mswaki, kuoga, kunywa chai, kupanda daladala ya Mbagala, kushuka Taifa, kuja kwenye shughuli ya Simba umeutoa wapi?
Mimi sijaja kuangalia mpira cha kwanza hiko.
Kumbe wewe unapita njia tu hapa.
Sipiti njia. Nipo uwanjani hapa hapa. Ila wewe kaa ukijua mimi sija kuangalia mpira.
Wewe kwenye mitikasi.
Mimi mtoto wa Uswahilini.
Uko kwenye harakati.
Ya, unajua hapo kuna Meja Kunta, mtoto wa nyumbani yule. Kuna Alikiba, mtoto wa nyumbani.
Una Simba. Yote hapo una Simba. Simba pia timu yako nyumbani.
Wote wa Kariakoo, ila mimi nimekuja kumwangalia Meja Kunta, mtoto wa Uswahilini, Alikiba. Ya.
Sasa wewe umekuja kuangalia mziki wa Alikiba na Meja Kunta, si ndio?
Ya.
Kwenye shughuli gani? Yaani Alikiba leo na Meja Kunta wako kwenye shughuli gani hapa?
Hey, kwenye chereko ya Simba hii.
Wewe utakuwa sehemu ya shughuli ya Simba,
Ya, nitakuwa sehemu ya sherehe ya shughuli, ila mimi nitakuwa sio kwenye wao wote waliojumuika uwanjani. Mimi nitakuwa nimejumuika kwa Alikiba na Meja Kunta basi.
ambao ni wana Simba hao.
Hao sio wana Simba, hao ni wasanii.
Ni wasanii lakini ni wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba.
Hao wamekuja kutafuta riziki tu she.
Hiyo riziki yao, lakini ni timu yao, wamekuja kupata riziki kwenye timu yao wanaoipenda.
Alikiba sio mwana Simba.
Alikiba timu gani wewe?
Alikiba ni Yanga kindakindaki.
Nani kakwambia?
Mimi hapa moja hapo nakwambia.
Wewe ushahidi unao?
Nao.
Basi juzi Serena akatambulishwa pale, jezi, kadi ya wanachama, kapewa kila kitu pale.
Mzee kwenye maokoto kila mtu anabadilika.
Wewe leo unawezekana ukawa Simba kwa mara ya kwanza. Maokoto.
Mimi nakuja kuangalia mpira, yaani mpira unaangaliwa na kila mtu. Ila mimi sija kuangalia mpira, nimekuja kuangalia muziki.
Leo Maokoto akikutakia uwe Simba, Maokoto si unahama tu mzee.
Sijahama timu. Ndio maana
Unasema Alikiba, mbona unasema Alikiba na Meja Kunta sio Simba, ni Yanga, ila huku na Maokoto. Ndio nasema hivi, na wewe Maokoto akikutaka uwe Simba leo inakuwaje?
hela. Hakuna mtu anayekataa hela she.
Wewe leo unaweza kuwa Simba, unaweza kubatizwa leo kwa Simba.
Unataka unibatize niwe Simba?
Maokoto.
Jezi huwezi kunivua. Hii thamani ya jezi huwezi ukaivua.
Lakini unaweza kuwa Simba leo.
Siwezi kuwa Simba. Ndio maana
Si Maokoto, si tunajadiliana kuhusu Maokoto hapa.
nimekwambiaje thamani ya jezi huwezi kuivua.
Sawa, sasa nataka niambie. Pamoja na Yonke hao unazungumza. Mpaka saa hizi ni saa 4 tayari Benjamin Mkapa imefurika mashabiki wa Simba. Yanga mlishindwa kufanya hichi kitu. Kwa nini?
Yanga hawajashindwa.
Tulikuwepo hapa kwenye kilele cha wiki ya mwananchi hapa.
Nikwambie kitu.
Niambie vingi.
Mechi ya Yanga ulikuja?
Uzuri kabisa.
Ulikuja? Watu uliwaona?
Niliwaona mpaka mageti yakifunguliwa wanaingia free boti, nilikuwepo pia naona. Na tukashoot na tukaongea. Sisi wanahabari ndo kazi yetu hii.
Asa ukisema waliingia viliboti utakuwa umedanganya.
Si mageti yalifunguliwa hapa au tunasimanga au kuna siri?
Kwani geti, mageti yakifungwa watu wataingia? Mageti lazima yafunguliwe ndio watu waingie.
Hata sasa hivi mageti yako wazi ya Simba, lakini watu wanaingia waliolipa kiingilio tu. Lakini nyinyi ilifika sehemu mambo kama magumu, ikapigwa simu, walio nje waingie.
Na nikwambie kitu.
Niambie.
Unajua kwanza hao wamedanganywa.
Kumbe alidanganywa. Uwanja watu waliingia na hela zao na uwanja ukajaa, si ndio? Kamera za Azam TV pia zinadanganya, si ndio?
Hao wamedanganywa.
Picha za magazeti pia zinadanganya, si ndio?
Huyo msemaji wao bado anashika akili. Kwa sababu gani? Kwanza tiketi inauzwa 5,000, ila ukiwauliza sasa hivi wana Simba wanapata tabu sana. Wengine ambao mfukoni kidogo hawana hela, tunatamani mpaka kuwachangia. Wewe tiketi 5,000 mtu anauziwa 25,000. Imepanda bei gani?
20,000 nzima.
20,000 nzima. Hasa hapo jiulize tiketi ya 30,000 inauzwa mpaka 40, 30. Tiketi ya 10,000 hiyo. Ajiulize imepanda bei gani?
Karibu 60,000 imepanda.
Kwa hapo uwanja umejaa au watu wanatafuta hela.
Watu wanatafuta maokoto.
Yaani kiingilio walichopangiwa wewe unaona kidogo, ila bado watu wanatafuta hela.
Sasa tuje kwenye pointi. Simba usajili wake umeuona, hata kama sio rafiki zenu. Usajili umeuona uwatishi Miquissone nani nani.
Vizuri bado hatujaona wachezaji. Yaani siwezi,
Uturuki zinapigwa mechi huko.
hakuna aliyeiona. Yaani wewe Shafika posti, Onana kafunga, Shafika posti, sijui Kibu kafunga, ila hujamuona. Kila hujamuona.
Kwa hapo wasubiri wacheze tu waone. Ila mimi naamini bado tu. Mgonjwa wao ndo bado ana nafuu kidogo.
Mayele hayupo kaka, usiongee maneno hayo.
Mayele hata kisipokuwepo.
Mchezaji bora wa Afrika kwa ligi za ndani hayumo, unasema hata sipo kama mna noma.
Nikwambie kitu. Timu haijengwi na mchezaji mmoja.
Ila kila timu inakuwa na star eh?
Hiyo inategemea.
Sasa Messi akienda timu yote si star.
Nakwambiaje ndio hiyo inategemewa.
Ronaldo akienda timu yote si star. Mayele Yanga alikuwa star pamoja kwamba timu ilikuwepo.
Hajawa star.
Mayele Fiston.
Ukitaka kuniambia kwamba Mayele na Faisal nani alikuwa anapenda vizuri, nani alikuwa anapenda zaidi?
Hakuna kupendwa na kuwa star.
Nakupenda kwa star.
Mayele ana namba zinaonyeshana. Yeye ndo MVP wa ligi yetu. Yaani ligi nzima ndio alikuwa MVP.
Hata akina Chama alisha kwa hivyo.
Mayele top scorer wa ligi yetu.
Hiyo ni kweli.
Mayele top scorer wa ligi ya Afrika shirikisho mrefu wa finali.
Hiyo ni kweli.
Mayele mchezaji bora wa Afrika ligi za ndani. Hiyo inadhihirisha kwamba ni star.
Hiyo ni kweli.
Sasa unasemaje kama Mayele sio star?
Bado sisi tuna forward.
Nani huyo?
Wewe Msonda unamuonaje?
Kwa Mayele au Musonda kwa Yanga?
Msonda huyu tu unamjua wewe, Msonda unamuonaje?
Kwa Musonda ndo atakayevaa viatu vya Fiston Kalala Mayele, si ndio?
Hakuna mtu anayevaa kiatu cha mwenzie.
Kila mtu anavaa vya kwake.
Ndio maana kila mtu ana taifa lake.
Bwana, sasa ukiambiwa uchukue mtu mmoja Simba umlete Yanga, unamchukua nani?
Nimchukue
Mmoja umlete Simba, mchukue mchezaji mmoja wa Simba umlete Yanga, unamchukua nani?
pale Simba. Anaye atakayecheza nisiwe mnafiki. Shabalala atacheza.
Polo Malisa atakalia mbao.
Yaani Lomalisa ni mshamba. Yaani Lomalisa yule namba wamempojisha. Najua Shabalala mtu mzuri sana kwa kuzuia.
Beki, mshambuliaji afu winga wake Shabalala.
Yaani mimi kwenye wachezaji wa Simba ambaye naona atacheza pale Yanga, Shabalala peke yake.
Alafu Skudu nasikia mmeleta mapiano tu.
Hamna. Wewe mwenyewe si una shehe kazi si umeiona? Wewe si umesema ulikuwepo kwa Mkapa? Shehe hujaiona? Hujaiona? Shughuli yake hujaiona?
Anaomba bwana mapiano tu.
Amapiano.
Baba, mimi nataka bwana, si ndio yule?
Hasa yule sio wewe unajua ukijiangalia akili aliyosema yule na aliyosema yule, yule ni msemaji tu. Uwanjani haingii yule. Yule anakaa jukwani tu.
Wewe mwanangu chungwa stari. Bwana kata chungwa langu kwamba Skudu sasa hivi mna Skudu, mna Max, si ndio?
Ya, bado umemsahau.
Alafu mna Aziz Ki bado yumo unajua.
Bado
Ila nasikia Aziz Ki kule Viki bwana kocha mkubali sana.
nimekwambiaje bado hujasahau. Namba 10 sisi nao jamaa chaguo mengi. Kuna Mdasili anacheza ile namba. Kuna Zonzo anacheza ile namba. Bado kuna Max huyo huyo anacheza.
Kwa hiyo Aziz Ki akakalia mbao tu.
Anakwambiaje Yanga hiyo namba unayozungumzia namba 10 na wachezaji karibuni 4 na wote wanacheza vizuri.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine ni nani? Tupa kule. Lokoma TV hatuna mbambamba.